Na mabinti tofauti tofauti wanaozidi 9.
Mm. Aha.
Kwa hiyo nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu.
Mm.
Nilipokuwa nimepata mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kidogo kutambua, kwa sababu hata mwanzo wakati tunafuatilia hiyo issue ya kwako tulikuwa tunaifuatilia kama watu ambao hatumjui ni nani.
Eh, sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa tu.
Mm.
Kwa hiyo hata tulipokuwa tunafanya ile follow up ya hii habari yenyewe, wakati tukiwa kwenye mchakato tukaja tukagundua kwamba wewe unafanya kazi zaidi.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukasukuma tukutafuta.
Mm.
Yenyewe inahusu picha hizi. Hizi ni baadhi tu ya sample ambazo sisi tumekuprintia.
Mm. Sawa.
Nafikiri utakuwa unajifahamu hapo.
Eh, sawa.
Unajifahamu hapo.
Mm.
Na ingine hii hapa.
Mm.
Lakini hizo ziko nyingi.
Huyu hapa ndo mke wangu ambaye nimeoa.
Wapi?
Eh?
Kule.
Huyu ambaye huyu ni mtoto tu. Huyu tu mpenzi wangu tu hivyo. Alipiga tu picha huyu.
Huyu hapo.
Eh, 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 mm.
Huyu ni mtoto, huyu ni mkeo. Ah, okay. Mke ambaye umemuoa wewe.
Ndio nimemuoa hiyo mwezi wa 12.
Lakini picha hizi zinaonyesha ni mkeo au zinaonyesha kipindi ambapo hakuwa mkeo, alikuwa mpenzi wako?
Alikuwa mchumba tu, alikuwa mchumba tu eh.
Kipindi hicho alikuwa mchumba. Okay. Hakuna picha nyingine zozote ambazo wewe ulipiga. Kwa mfano huyu umesema ni nani tu?
Zipo kwa sababu
Ni mtoto.
huyu ni sio, yani sio mtoto kwa maana ya kwamba ni ndugu ambaye sio mpenzi kivile, alipiga tu picha, ni picha tu alipiga za kawaida.
Alipiga tu picha za kawaida. Labda kama tukikuonyesha picha ya hivyo hivyo ukiwa unafanya kitendo kibaya na yeye, unaweza ukaitambua eh.
Mm. Ya huyu nionyesha, naweza kuambia
Unaweza kuitambua? Na unadhani wewe hakuna picha nyingine ambazo inawezekana una yeah.
nimepiga zingine nyingi, nimepiga zingine nyingi kwa sababu unajua hii issue hii sijafahamu vizuri, lakini kuna kipindi hapa nyuma nilijua simu.
Yeah.
Sasa nadhani nitakuwa wamepata kwenye simu ile memory card ndio hiyo. Kwa sasa memorize kwamba ni vipi na vipi sijui vizuri. Mm. Yeah.
Okay.
Na hii biashara mimi nishaacha zamani sana, nifanya ndio nikaja nikaoa. Kwa sasa hivi nimetulia kabisa.
Kwa hiyo uliacha mambo haya ya mapenzi ukaoa.
Niliacha kabisa nikaoa, nikatulia. Sasa akili yangu ikawa imetulia, hapo niambia tena hivi, nikasikia nadondoka kabisa. Mm.
Pole sana. Kwa hiyo kwa maana kwamba hizi picha hata kama zikiwepo zinaweza zikawa ni za zamani.
Yani kwa yani napiga tu, unajua picha unaweza ukapiga baada ya muda tu unapiga, baada ya muda unapiga, ndivyo hivyo zipo, sio kwamba ni za siku moja hii picha.
Sio za siku moja. Lakini bado zina idadi ya wasichana tofauti tofauti tisa. Sijafahamu sasa, hebu tuambie sisi kama waandishi, sisi kama wanajamii, kuwa na picha za ngono tofauti tofauti ndani ya simu yako, madhumuni hasa ya kupiga ilikuwa ni nini?
Inawezekana, ndio. Mm, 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 mm. Kwa kweli hakuna kabisa, hakuna kabisa mazuni ya kupiga, kwa sababu kama hamna mazuni yoyote.
Unakuwa na madhumuni. Kwa hiyo ulikuwa unazipiga kama nini? Kwa maana tu ya kupiga tu, lakini hakukuwa na maana tofauti.
Yeah, kwa sababu si simu, sio kamera, yetu ni simu. Yeah, ni simu.
Ilikuwa ni simu. Okay. Labda mimi nikikuuliza swali kwa mfano, wakati unapiga hizo picha, si ndio?
Mm, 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 mm,
Hizo picha ambazo zinaonyesha wewe ukiwa na hao mabinti, ulikuwa unapiga kipindi ambapo umewapata hao mabinti, kwa maana ulikuwa unawatafuta, ukiwapata unazipiga ukiwa naye, au ulikuwa unazipiga katika kipindi gani?
mm, mm, mm,
Yaani hapo ndo kuna, kwa sababu katika hawa mabinti wote, yaani kuna wengine unapiga nao, unaanza nao bao, kuja mahali fulani, unakuja mahali fulani, yaani mpaka inakuja kufikia sasa huko kitandani, ni hivyo.
mm, mm. Ba,
Ulikuwa unapiga katika simu.
hamna, ni nani, ni ile tu kama unajua unapokuwa na company ya mtu unaweza ukapiga picha. Hiyo sio kwamba unapokuwa na mpenzi wako unapiga picha mahali popote, ukiwa baa unapiga
Na ulikuwa unaziweka tu kama kumbukumbu ya kawaida.
yani kama tu kumbukumbu ya kawaida labda.
Lakini sasa kuna tatizo moja kwamba miongoni mwa hawa, kwa mfano huyu ni binti mdogo sana ambaye sasa ukichukua umri wa kwako na yeye mnakuwa tofauti.
Mm, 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 mm,
Sasa huoni kama hili na yenyewe inaweza ikawa tatizo kwamba hapa labda ulikuwa unafanya ubakaji? Sheria zetu sasa
Ni sawa, ni sawa.
ni tatizo. Na leo hii sasa unazizungumzia picha ambazo zilikuwa za siri mahali palipo wazi. Unasemaje?
Problem. Big problem. Big problem. Kwa sababu hii tatizo lake
Ikumbuke picha hii basi. Ikumbuke picha hii ilikuwa lini? Unaweza kukumbuka picha hii ilikuwa lini?
hiyo sikumbuki vizuri, lakini mwezi kama wa 10, 10 wa 9, 9 huko nyuma. Sina uhakika sana, sina uhakika sana
Wa 9 9. Kwa hiyo hii inaweza ikawa mwezi wa 9.
labda.
Ndio.
Anaitwa nani huyu binti?
Huyu binti anaitwa nani?
Huyo anaitwa Eda.
Eda. Eda nani?
Eda.
Huyo Ed Abel.
Eda Abdalla.
Abel.
Abel. Huyu kwa